Sana. Binafsi hata mimi ningekuwa ni referee pia Ibrahim Bacca ningempa red card.
Dosa hapo wewe msema kweli.
Kwa sababu mpira una sheria na una kanuni.
Bwana, mbele yako ni shabiki wa Yanga Lia Lia Dosa. Ye mwenyewe anapenda kujiita afisa habari wa mashabiki wa Yanga, ama unaweza ukasimu ukamuita mwananchi msema kweli, amenyoka kama lula. Bwana, jana Yanga mchezo wa kwanza ndani ya ligi ya NBC msimu wa mwaka 2024-25, Yanga anapoteza kwa kichapo cha bao 1-0 pale katika uwanja wa Chamazi dhidi ya wanalambalamba Azam FC. Mnapoteana mchezo wa kwanza.
Niambie.
Lazima ufikirie kwanza, maana wananchi mlijinasibu na kujitapa kweli kweli. Yanga hii mnaifungaje? Yanga hii inafungwaje? Jana mkatandikwa pale pale Chamazi, ambapo nyie wenyewe mnasema ya kwamba ule ni uwanja wenu, sio wa Azam. Pale ni kiwanja chenu ambacho mmepazoea, pale ndipo ambapo mnapowasurubu watu wengi goli nyingi za kutosha. Jana mkasurubiwa nyie,
Awali ya yote nimshukuru Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tumecheza mchezo mkubwa, mchezo mzuri, mchezo wa klabu ya Yanga dhidi ya Azam. Kikanuni tulikuwa sisi ni wenyeji wa mchezo ule, lakini kwenye uhalisia Azam ndio alikuwa ni mwenyeji kwenye uwanja ule. Yote kwa yote, this is football. Mpira dakika 90, Azam wametufunga. Nawapongeza sana Azam kwa kucheza vizuri. Nawapongeza sana wachezaji wangu kwa kupambana, kwa kuhakikisha hatufungwi kama vile watu wanavyofikiria tutakuja kufungwa. Yeah.
kwani watu walikuwa wanafikiria Yanga atakuja kufungwa na atafungwaje fungwaje.
Na kuna watu wanaamini kwamba Yanga siku atakuja kufungwa basi atadhalilishwa. Lakini tumeona mchezo wa jana, the way wachezaji wetu walivyocheza, the way walivyoipambania timu yao ya Yanga, wameonyesha ni ukomavu wa namna gani wanakuwa wanahitaji nini ushindi wa pointi 3. Niwapongeze sana wachezaji wetu wa klabu ya Yanga. Wamepambana sana. Licha ya kuwa tulikuwa pungufu dakika zaidi ya 80. Lakini umeona ni namna gani tulivyopambana kuhakikisha tufanyaje? Hatufanyi makosa ambayo yanakwenda kutuadhibu zaidi. Ni kweli tumepoteza goli moja, ila liweze likafichika. Na mimi kipekee pia niwapongeze sana Azam FC kwa kucheza mchezo mzuri, kwa kutupa ushindani. Yote kwa yote, mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kutoa sare. Sisi tumekubali tumefungwa, mchezo ule umepita, tunaangalia mchezo mwingine ujao.
Kwa hiyo nyinyi wenyewe wana Yanga mmefurahishwa kwa kuwa mmefungwa goli moja na Azam, yaani mmefurahi kwa sababu mmefungwa goli moja na Azam, na sio vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia kwamba mchezo huo mnaweza mkafungwa zaidi ya goli moja baada ya kadi nyekundu ya Bacca.
Binafsi siamini kama kuna mwana Yanga amefurahishwa na sisi kupoteza mchezo, lakini lazima waelewe wana Yanga na wadau wote wa football kwamba mpira una matokeo mangapi? Matatu. Kuna kufungwa, kuna kutoa sare na kupata suluhu. Sisi jana tumefungwa, tumepokea nani kipigo cha jana, hakuna namna yoyote ya kujitetea zaidi ya kusema tunapongeza Azam, lakini pia tunapongeza wachezaji wetu kwa namna walivyocheza, kwa namna walivyoipambania timu yetu, kwa namna walivyoipambania logo ya klabu yetu. Na pia ndio maana nikakwambia sisi jana tumecheza pungufu, lakini hakuna hata eneo moja tulionyesha kwamba sisi tulikuwa nini pungufu. Ndio maana nikasema nawapongeza sana wachezaji wangu kwa kulinda heshima ya klabu yao. Kuna uwezekano kuna timu ikapewa red card ikashinda, kuna uwezekano kuna timu ikapewa red card ikafungwa chuma zaidi ya moja, lakini sisi tumepambana kuhakikisha tumefungwa goli moja. Sisi tumepokea ushindi wa jana. Sisi ingawa tumeumizwa na ushindi wa jana, lakini hakuna namna. This is a football. Kuna siku wachezaji wanaamka vibaya, kuna siku matokeo hayakuwa hayawi rafiki kwenye timu yako, na ndio maana nikasema sisi kama wana Yanga mchezo wa jana tumeumaliza. Sisi kama wana Yanga tunaangalia mchezo ujao. Naamini Azam ametupa maswali ambao sisi kwenye vyombo vyetu vya kubadilisha nguo tutakwenda kuwafanyia kazi. Naamini wametupa maswali ambao kwenye viwanja vyetu vya mazoezi tutakwenda kuwafanyia nini kazi. Tumepokea kipigo alichopiga Azam jana, na naamini sisi na Azam bado hatujamalizana.
Ndio mshaanza hivi, wanakuambia kwamba ndio mmeshaanza wananchi kupoteana. Kwa tunajinasibu sana, sisi hatujafungwa hata goli moja, sisi hatujapoteza hata mchezo mmoja. Sasa Azam akakulambisha ice cream pale pale, wanakuambia kwenye nyumba yake umelamba ice cream pale pale kwenye nyumba ya Azam Chamazi.
Kwenye 6 kwa 6 ya Chamazi ukalamba ice cream.
Mbona maswali mengi? Kwanza nikubali kwamba kweli tumefungwa. Na mimi kabla ya mchezo nilishawahi kuambia watu, mchezo wa Yanga dhidi ya Azam sio Yanga na Azam tu, kuna baadhi ya timu tunacheza nazo, na ndio maana jana baada ya mchezo kelele zimekuwa nyingi mitandaoni, na ndio maana jana baada ya mchezo kelele nyingi zimekuwa nyingi vibarazani na vijiweni. Lakini sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kuwapongeza Azam FC. Niwaambie hongereni sana kwa mchezo mzuri, niwaambie hongereni sana kwa kushinda. Yote kwa yote ndio mpira ulivyohitaji Bato.
Lakini vipi, bado mnaendelea kuimba kwamba Yanga hii inafungwaje? Au sasa hivi mmerudi kwamba mpira ni mchezo wa makosa? Maana naona leo mnasema mpira ni mchezo wa makosa, mpira una matokeo matatu, wananchi ndio mnajua leo. Wakati mwanzoni mlikuwa mnasema Yanga hii inafungwaje? Naona leo Dossa, mpira una matokeo matatu, nazungumza kifootball. Ile kuifungwaje tena hamna leo.
Ni mitazamo. Huyu alosema tutafungwaje yule ni msanii. Na kazi ya msanii
Hata nyinyi mashabiki wa Yanga mko mnajinasibu kwa Yanga hii pale Chama, pale Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, pale ukimcheki Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi, Yanga hii unaifungaje? Shughuli nadhani wananchi wengi ukipita leo nakwambia this is football. Kumbe ndo mwingine mpira wenyewe unaamua, sio nyie mnavyotaka.
Bato unaelekea kunichokonoa. Kuna kitu nachotaka niseme lakini sitosema, nina maumivu makali. Moja, tumepoteza mchezo. Kwa bahati mbaya malengo yetu hayakuwa haya kufungwa na Azam. Kwa bahati mbaya tulikuwa tuna mpango sisi wa kumaliza ligi bila kufanyaje ya kufungwa. Tulikuwa tuna mpango sisi wa kumaliza raundi ya kwanza bila kufanyaje, bila kupoteza. Lakini kwa kuwa tumefungwa na Azam, mimi nasema nawapongeza Azam kwa kutufanyaje, kwa kutufunga. Lakini pia nawapongeza Azam kwa kuwapa furaha mtaa wa pili. Naamini mtaa wa pili wamefurahi zaidi kuliko Azam wenyewe.
Wapi Simba?
Sikusema Simba, nimesema mtaa wa pili.
Sasa mtaa wa pili ndio majirani zenu ambao wote watoto wa Kariakoo. Au kuna mtaa wa pili gani pale Kariakoo kama sio nyinyi ambao mko majirani?
Nimesema hivi, mimi nawapongeza Azam kwa kutufunga, na pia nawapongeza Azam kwa kuwapa furaha mtaa wa pili.
Si ndio Simba?
Wewe umesema Simba,
Sasa wewe kwa pale Yanga tufanye wewe ndio uko mtaa wa kwanza Jangwani. Mtaa wa pili jirani yako nani kama sio Simba? Ambaye yuko mtaa wa Kongo pale pale Kariakoo hapo kwa Mbonye.
sisi tuko Jangwani, Simba iko Kariakoo.
Sasa ndio mtaa wa pili.
Sio mtaa wa pili, si mtaa wa pili, watu ni Azania, Zanaki huku, Jangwani shule, Magomeni.
Sasa kuna timu nyingine kwenye ligi kuu ambayo ipo Kariakoo kama sio Simba na Yanga.
Wewe unanilazimisha niseme Simba, lakini kwa kuwa unanilazimisha niseme Simba, basi nasema Simba amefurahi, na hakuna mwana Simba yoyote ambaye hajafurahishwa na ushindi wa jana wa Azam. Mimi niliwahi kuambia watu, tukicheza na Azam hatuchezi na Azam tu, kuna timu ina vinasaba na Azam. Na ukitaka kutambua hilo, watano wamemaliza mechi juzi Kigoma, lakini jana saa 8 mchana wameingia Dar es Salaam. Maana yake wamekuja kutengeneza mkakati maalum wa kuhakikisha sisi tunafanyaje, tunapoteza. Bato usinichokoze.
Kuna picha bwana nilikuwa naziona mchana jana katika uwanja wa Azam. Nilikuwa naona mtu mmoja kavaa kanzu kama nenda kumwagia mwagia dawa katika uwanja wa Azam. Nikaona kama jezi kwa kama nyeusi ya wananchi fulani. Yule sio ndugu yangu Dossa yule. Jana nilikuwa naona uwanjani pale watu walikuwa wanamwaga. Inasemwa kwamba watu walichelewa kuroga jana. Azam walinzi wa Azam walikesha uwanjani wakilinda uwanja. Kwa watu wakawa wanaloga mchana kweupe, dawa zimegoma pia.
Mimi siamini hilo. Mimi ninachoamini Azam wametufunga kwa sababu ya ubora wa siku ya jana. Mimi naamini Azam jana walikuwa bora kuliko sisi. Kwa kuwa mchezo ni mchezo wa makosa, tulifanya makosa, Azam wakafanyaje? Wakatuadhibu. Huyo anaosema kwamba sisi tulikwenda kuroga, mwache na imani zake. Sisi hatuamini mambo ya kiushirikina. Sisi tunaamini tumefungwa ndani ya dakika 90. Na narudia tena, nawapongeza sana Azam FC. Hakika wamepeleka furaha mtaa wa pili. Leo mtaa wa pili wanasubutu, yani wao wamekuwa wasemaji wa Azam. Leo mtaa wa pili wanakwambia yule alosema wafungwe kafungwaje. Kuna mtu mwingine anakwenda mbali anasema wachawi FC wamefanyaje? Wamefungwa.
Semaji hilo. Ahmed Ali anakwambia wachawi wamefungwa leo. Cheka jana
Lakini Waswahili wanasema aisifie mvua imefanyaje?
imemnyeshea.
Ahmed Ally naye pia yupo kwenye uchawi.
Kumbe sio Yanga tu.
Si ndio alosema wahenga, anasema isifia mvua, mvua imefanyaje?
Sasa siliona zile video ambazo zilikuwa zina trend mchana, kama kuna wananchi walikuwa wanamwaga mwaga uwanja katika uwanja wa Chamazi, ndio maana akasema wachawi.
Kwa hiyo wewe unataka kuamini kwamba mechi 8 tulizozishinda tumeshinda kwa uchawi?
Sasa ndio anachomaanisha labda watani zako hivi.
Wewe unataka kuamini sisi tumecheza fainali ya kombe la shirikisho tulicheza kwa uchawi?
Sasa sio mimi ndugu yangu, ni semaji la Simba, lakini pia ukumbuke ya kwamba Yanga pia imepigwa faini na bodi ya ligi kwa kutumia mlango sio kwa hizo hizo tuhuma za ushirikina, labda si mechi dhidi ya watani zako, labda huenda labda hapo naye alikuwa anataka kuunganisha hapo kwamba Wachawi FC wamefungwa, ana anaonyesha kwamba wachawi ambao mna matatizo kila siku wao wanakutana nao mmefungwa.
Wewe mechi gani? Mimi siamini hilo. Mimi naamini tumefungwa kwa sababu Azam walikuwa bora kuliko sisi. Mimi naamini tulifanya makosa, ndio maana Azam wakafanyaje? Wakatuadhibu. Na ndio maana nikasema mimi nawapongeza sana Azam kwa kupeleka furaha mtaa wa pili. Lakini mimi niliwahi kuambia wana Yanga, sisi tunapokwenda kucheza na Azam tunacheza na timu ambayo ina vinasaba na mtaa wa pili. Na wewe nikakwambia ndio maana watu wa mtaa wa pili wamecheza Kigoma, wana mechi Jumatano, lakini wamehakikisha siku ya jana wanakuwepo wapi? Dar es Salaam. Kwa maana hiyo palikuwa na mkakati maalum wa kuhakikisha sisi tunafanyaje? Tunapoteza mchezo. Lakini kwa hilo pia tunawapongeza sana watani, wamefanya kazi kubwa.
Yaani kilio chako dhidi ya Azam unampelekea mtani wako ambao hakucheza naye.
Ameshiriki bato, wewe hujui, lakini mimi leo nakwambia, chukua hii. Hakuna timu yenye mahusiano mazuri nchini Tanzania kama Azam na Simba.
Eh?
Hakuna timu yenye mahusiano mazuri nchini Tanzania kama Azam na Simba. Na ndio maana unaona zinapokuja kucheza mechi ya Azam na Simba inakuwa ni mechi kama ya kirafiki. Ni mechi ambayo haina ushindani wowote. Ni mechi ambayo Azam wanasaulika kama wana wachezaji bora kwenye timu yao. Yaani ni mechi ambayo wanapanga leo matokeo yaweje. Hakuna kikosi ambacho kimesajiliwa kwa gharama kubwa msimu huu ukiondoa Azam FC. Lakini wanakwenda kucheza na Simba Zanzibar, Simba ambaye ameshatengeneza mipango yake Zanzibar, akaipeleka mechi kule, akaenda akafunga goli 2 kirahisi kabisa. Ndio maana akakwambia Azam kweli ameifunga Yanga, lakini furaha iko mtaa. Wewe unamsikia mtu wa Azam akishangilia? Unasikia mtu wote wa Azam akishangilia?
Sasa mashabiki wa Azam si wachache. Hapa wanashangilia kia hawaonekani. Kwa wingi wa Simba, mashabiki wa Simba ndio maana wanafurahi kwa sababu wanaonekana, kwa sababu wako wengi.
Ngoja, Simba haya wao wanashangilia nini?
Eh?
Simba
Si mtani wake kaanza kudondosha alama. Anaona kabisa ligi bado nyeupe, ana uwezo wa kumkaribia na kumpita mtani wake kama akiendelea kupoteana kama alivyopoteana jana.
ajikaze sana. Ajikaze sana.
Kumbuka
Lakini nakwambia si rahisi. Tunafahamu msimu uliopita tumepoteza mchezo dhidi ya Azam. Tunafahamu msimu uliopita tulipoteza mchezo dhidi ya EF. Na msimu huu tumeanza kupoteza na nani? Na Azam. Mimi naamini klabu inakwenda kukaa, klabu inakwenda kufanyia madhaifu yote ambayo tumefanyaje, tumekwenda kuionyesha jana. Hakuna mtu ambaye aelewe kwamba timu yetu jana kuna sehemu ilikuwa na nini? Na upungufu. Na ndio maana nikasema technical staff itakwenda Avic Town, technical staff itakwenda kuingia vyumba vya kubadilisha nguo, kwenda kuwakumbusha wachezaji majukumu yao. Lakini nimekuambia hakuna siku ambayo wachezaji wa Yanga wamepambana kuliko jana.
unaweza kusema kwamba wachezaji wa Yanga wameanza kusahau na kujisahau majukumu yao ndani ya timu yao, ya kwamba wanatakiwa kuipambania timu yao kwa aina ipi.
Hayo umesema wewe.
Lakini mara nyingi Dossa, sio kama mimi nazungumza naye leo, tunazungumza mara nyingi sana. Nakumbuka kuna siku nilikuja hapa ukanambia wachezaji wa Yanga, baadhi ya wachezaji wa Yanga kama wameanza kuridhika na matokeo, wachezaji wa Yanga wameanza kujisahau na matokeo na mafanikio ambayo wameyapata katika misimu hii mitatu kuchukua ligi mara tatu mfululizo. Ukatoa mfano mchezaji kama Stephane Aziz Ki, sio yule Aziz Ki ambaye alikuwa anaonekana misimu miwili ndani ya Yanga, anacheza chini ya kiwango ambacho wananchi mmemzoea. Sasa leo unataka kunimprove vipi ni kuamini Dossa na maneno yako uliokuwa unaambia siku zile na hiki ambacho tunakiona na performance ya wachezaji wa Yanga kama Aziz Ki kwa sasa hivi, unataka kuniaminisha vipi? Na wana Yanga wanakusikiliza hapa.
Always unapotaka kuzungumzia mchezo, angalia kabla ya mchezo na baada Ya mchezo. Leo tunazungumzia baada ya mchezo wa nini? Wa jana. Nitakwambia hakuna siku ambayo wachezaji wa Yanga wamepambana kuhakikisha wanailinda logo yao kama jana. Jana hakuna mtu asiyojua kwamba sisi jana tulikuwa pungufu. Kweli sio kweli?
Kweli?
Lakini hakuna sehemu yoyote ilionyesha kwamba sisi tulikuwa nini? Pungufu. Kwa maana hiyo, ukienda ukiangalia statistics ya mechi nzima ya jana, Yanga amedominate mchezo kila sehemu. Yanga ameongoza kwa kona, Yanga ameongoza kwa goal on target, Yanga ameongoza mpaka kwa offside.
Eh? Hadi offside Yanga wana eh?
Ndio. Nenda kaangalie. Maana yake ni nini? Sisi jana tumetawala mchezo. Tulikuwa pungufu, lakini hakuna sehemu inaonyesha kwamba sisi jana tulikuwa nini? Pungufu. Kwa hiyo usitaki kunirudisha kipindi cha nyuma huko ambapo tulikuwa tunacheza chini.
Mnacheza chini ya kiwango.
Jana zungumza mchezo wa jana ulikuwaje? Usiniulize michezo ya huko.
Kiwango cha Stephane Aziz Ki kinakupa mashaka.
Aziz Ki kinachomuumiza na kinachotupa mashaka ni statistiki zake za misimu miwili aliyochezea Yanga.
Ameshuka kiwango.
Wewe umesema.
Mimi nilizungumza na wewe Dosa, hamna mwingine. Wewe ndio umesema Aziz Ki kashuka hajashuka.
Bato, nisikilize. Jana mchezo wa jana Aziz Ki kapiga on target 3.
Achana na mchezo wa jana. Ligi ilivyoanza sasa hivi, Aziz Ki ndo yule yule wananchi.
Hivi Bato, tutaelezea mechi ya kwanza. Leo tuna mechi ya 9, tutaelezea mchezo wa mechi ya kwanza.
Aziz Ki ndo yule yule kaka. Naona kuna watu juzi baada ya Chama kufanya vizuri kama mechi mbili hivi, nikaona tunakwambia kwamba kazini kwa Stephane Aziz Ki kuna kazi.
Ngoja.
Yaani Chama amekuja kuwaprove wananchi kwamba yeye ni noma zaidi ya Stephane Aziz Ki. Na wananchi baadhi wameanza kukubali hilo.
Wewe umesema.
Eh?
Nimekwambia.
Sasa unashindana na maneno yako. Sababu mimi nilizungumza na wewe mwananchi.
Ngoja, ngoja. Mimi nazungumzia mechi ya jana. Hakuna mtu ambaye hajaona mchango wa Stephane Aziz Ki jana. Lakini kwa bahati mbaya siku haikuwa yetu. Kwa bahati nzuri mchezo jana ulikuwa kwa Azam, kwa kumaanisha walipata pointi 3. Ndio maana nikakwambia sisi tulikuwa pungufu dakika 80, lakini hakuna sehemu iliyotuonyesha kwamba sisi tulikuwa nini? Pungufu. Maana yake ni nini? Tulitawala mchezo dakika zote. Sio, unanielewa? Dakika zote.
Mwananchi.
Mimi napongeza sana Azam. Moja kwa kushinda, pili kwa kupeleka furaha mtaa wa pili.
Bwana, ukiangalia katika mchezo wa jana, baadhi ya wananchi wengi wanalalamika kwamba Yanga shida kubwa namba 2. Yaani mnahangaika namba 2. Na baadhi ya mashabiki wanakuambia ya kwamba engineer afanye namna dirisha dogo kuletwe namba 2 ya kueleweka. Kweli kuna shida kwa namba 2 ndani ya Yanga?
Shida hakuna kwenye namba 2. Shida hakuna, isipokuwa tunatamani kupata mbadala. Tunatamani kupata mtu wa kumsaidia nani? Ya Ukwasi. Jana kama ile red card angepewa Max Nzengeli, timu ingedhoofika zaidi kuliko alivyopewa Ibrahim Bacca. Unanielewa? Ile kadi kama angelipewa Max Nzengeli, timu ingeathirika zaidi kuliko alivyopewa Ibrahim Bacca. Why? Kwa sababu Max ana uwezo wa kucheza uwanja mzima. Jana baada ya red card mwalimu akamwambia Max, sikiliza, wewe ndo mchezaji mwenye uwezo wa kuoverlap kutoka chini kwenda juu, njoo cheze namba 2. Lakini mwanaume Max Nzengeli anatoka namba 2 mpaka golini kwa Azam. Na kuna nyakati alikosa goli la wazi yeye na kipa. Sio, unanielewa? Unanielewa?
Nakusikia.
Kwa hiyo tutafute namba 2 wa kuja kumsaidia ya Ukwasi.
Ya Ukwasi tayari ishakuwa gari la mkaa.
Sio gari la mkaa batu.
Eh?
Ya Ukwasi kapata majeruhi. Na kwenye football ndio maana majeruhi ni lazima. Na ndio maana unaona timu ina daktari. Na ndio maana unaona kuna vituo vya afya.
Naona tuna wachambuzi wanakwambia wakifanisha kwenye michezo kama mitano hivi, mchezo dhidi ya Yanga na King Gold ambao Yanga walishinda, lakini pia kuna malalamiko mengi yalipelekwa kwa muamuzi. Wakaja wakachukulia mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Africans ambapo Yanga walishinda, lakini lawama nyingi zikadondoka kwa Kayoko.
Mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union, Yanga akashinda tena, lawama nyingi zikapelekwa kwa mwamuzi. Na mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars ambao ilicheza pale Zanzibar, Yanga alishinda, lakini watu waliona performance ya Singida ilikuwa bora zaidi kuliko ya Yanga. Ukiangalia hiyo michezo, wanakwambia kwamba kama isingekuwa msaada wa waamuzi ambao wamechezesha hiyo michezo ukitoa wa Singida, basi Yanga alikuwa anapoteza alama mapema mno, wala tusingesubiria katika mchezo dhidi ya Azam. Yaani alikuwa anapotea michezo hiyo minne, dhidi ya Simba, dhidi ya Kengoldi, dhidi ya Coastal Union. Hiyo michezo mitatu nazungumzia. Ukitoa ule wa Singida ambao performance ilionekana kama Singida mlikuwa mnaishabiana nao hivi, Yanga mlikuwa mnadondosha zaidi, yani kama mlikuwa mnaelekea elekea hivi kabla Azam kuja kuonyesha zaidi ubovu wa Yanga kwamba Yanga timu ya kawaida tu, lakini kwa mshawezwa, sema waamuzi tu waliwasaidia ndugu yangu, sio mimi. Baadhi ya wachambuzi wanachambua wanasema hivyo. Yanga shughuli yenu kama gari limeanza kupanda mlima slow slow, yaani mko kwa kiteremko, sasa mnaanza kupanda mlima mapema sana. Kama isingekuwa waamuzi wanazungumza hivyo.
Kwa hiyo wewe unataka tuzungumzie mchezo wa jana kwa mwamuzi au unataka tuzungumzie michezo iliyopita?
Tunazungumza na safari ya Yanga, vile ambavyo kwa wanaenda katika mechi zao hizi za karibuni, vile ambavyo wengi walikuwa wanaona kabisa Yanga anaenda anashinda, lakini kama anasuasua. Yanga anaenda, lakini mbona lawama zimekuwa nyingi kwa waamuzi, mara Kayoko, mara mwamuzi hivi, mara ilikuwa offside. Kwa hiyo inaonyesha kwamba lile gari la Yanga lilokuwa na kasi sasa limefikia kwenye mlima, shughuli inaanza kupungua, na kama ukizembea, usipoweka kigogo kwenye tairi, ngoma itaporomoka hii mwananchi, kwa sababu shughuli watu walikuwa wanakuhesabia, jamani, Yanga anashinda lakini mbona kama anabebwa? Yanga anashinda lakini kama magoli mbona ya offside hivi? Mwananchi, shughuli ishaanza hii. Wanakwambia wacha inyeshe tuone pamavuja.
Bato, nisikilize. Moja, kwanza nakupongeza kwa kuwa unafuatilia. Lakini pia nakupongeza kwa kuwa wewe ni mtu wa kusikia kwa watu bila kufanya tafiti zako. Hilo jambo nakupongeza sana.
Vipi?
Yaani leo unakuja lete kitonga sikiko kwangu.
Kwani mwananchi wewe
Yaani leo unakuja unasema nasikia kwa watu wanasema 1 2 3.
Mmekwambia mimi naweza nikazungumza mimi ukasema wewe mwandishi unaweza kusema mimi nimekuchukua kwa wachambuzi ambao mnyie ndio mnawaamini sana. Ukimwona mchambuzi mtu kama Shafi Dauda unaona huyu kidogo ana muda mrefu mkongwe, unamwamini. Hiyo kina Jimmy Dali unaona huyu kwa sababu kafanya kazi sehemu hizi hizi, huyu kidogo unamwamini, kapita TFF pale. Yaani kuna baadhi ya watu mnawaamini na hao ndo wanazungumza hivyo, hao wakubwa mnawaamini nyie, sio mimi. Wao wanakwambia kwamba gari la Yanga lilikuwa linaenda kukata breki mapema mno, kama isingekuwa waamuzi kuwasaidia, wala isingefikia hapa. Kama kungekuwa na sare mbili hivi, Kengoldi na Coastal.
Mimi nampongeza sana Ahmed Arajiga. Moja ya kuamua lile tukio la Ibrahim Bacca. Hilo jambo nampongeza sana. Binafsi hata mimi ningekuwa ni referee pia Ibrahim Bacca ningempa red card.
Hapo sasa mwananchi ndio unapata mimi hapo. Hapo ndio nilikuwa napata mimi.
Lakini Arajiga
Yaani hapo mimi nakukubali dosa hapo, wewe msema kweli. Arajiga kama ingekuwa ndio wewe, red card. Usingefunika kama hivyo wanafunika wengine ambao walikuwa wanasema.
lete. Mimi ningekuwa ni Ahmed Arajiga pia ningeamuru,
Red card. Red card.
kwa sababu mpira una sheria na una kanuni.
Unaamini kabisa kwamba Arajiga jana alikuwa fair katika mchezo wake kama wengi wanaozungumza.
Arajiga alistahili kutoa red card kwa sababu yeye kwa mtazamo wake aliamini Ibrahim Bacca alikuwa ni mtu wa mwisho, na kanuni zinamwamrisha mtu akiwa wa mwisho akicheza madhambi mpe red card. Sijui unanielewa?
Kweli?
Kwa hiyo kila alichokifanya jana Ahmed Arajiga kwangu mimi kilikuwa ni sawa.
Lakini kama angekuwa wale wengine wakina Gayogo wakina nani wale, ile ingefunikwa.
Sijui
Sasa watu mimi kaka sizungumzi mimi kaka, mimi nazungumza.
wewe, si ndio unaniuliza mimi? Umeniuliza kuhusu kwa mtazamo wako unaonaje? Mimi nimekwambia ningelikuwa ni mimi kwenye lile tukio pia ningempa Ibrahim Bacca red card. Sijui unanielewa?
Nakusikia?
Ahmed Arajiga alipata ukakasi lile tukio la yule dogo Peter ni Msindo, anaitwa nani? Yule fullback wa Azamu huyu.
My passport.
Pascal Msindo alicheza jana, maana majina wengi siwafahamu. Alipata ukakasi lile tukio. Sijui unanielewa?
Nakusikia.
Lile tukio refari mwingine anafunika mkwaju, refari mwingine anaweka 50 kwa 50.
Penalty.
Sijui unanielewa?
Nakusikia.
Lakini lile la Ibrahim Bacca refari yoyote anakupa red card.
Ndio mwamuzi bora Tanzania bwana, ukizungumza Arajiga mwamuzi bora Tanzania. Kwa hiyo jana kafunika bo.
Ahmed Arajiga sio mwamuzi bora Tanzania, ni mwamuzi bora msimu uliopita.
Sasa kuna tofauti gani kama wa msimu si ndio kwa Tanzania nzima, msimu mzima Tanzania nzima wananchi?
Ngoja. Kwa hiyo tunataka wewe haya dhibitishia wana Simba kwa Aziz Ki ndio mchezaji bora Tanzania.
Kwani kuna ubishi kwa msimu ulioisha na mpaka sasa hivi, na ndio maana watu wengi wanashangazwa, na ndio maana wengi wanashangazwa kwa sasa hivi kiwango kimepotea cha Aziz Ki, kwa sababu mchezaji bora Tanzania sasa hivi kimeshuka kiwango.
Wewe unatakiwa ngoja basi. Mbona unataka malumbano? Wewe unatakiwa useme refari bora wa msimu uliopita. Refari bora wa msimu, na ndio maana mimi nikasema kwa lile tukio mimi pia naungana naye. Na ukitaka kuangalia hilo, angalia baada ya tukio Ibrahim Bacca alifanya nini? Alikwenda kutuomba radhi mashabiki wake. Aliamini hiki nilichokifanya kiko sawa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi pia naungana na nani? Na Ahmed Arajiga. Bato, ili mpira wetu ukue, sio kusajili wachezaji bora tu. Lazima tuhakikishe marefa wanaweza wakasimamia sheria 17 za mpira.
Kama Arajiga. Malizia hapo, kama Arajiga.
Unanielewa? Sio kama Arajiga, hata yule refa aliochezesha mechi ya Yanga dhidi ya nani? Dhidi ya Singida, kwangu mimi pia namtafsiri kama ni miongoni mwa refari bora.
Bora.
Unanielewa?
Nakusikia.
Unanielewa?
Nakusikia.
Shida nyewe watu wa Simba mna ukakasi.
Kaka unanipeleka siko huko kaka.
Wewe wa wapi?
Mimi sina timu kaka.
Nani asokujua? Acha mambo yako babu.
Wanakwambia Yanga hii unaifungaje? Hebu tupige kidogo. Oh, unaifungaje? Hebu tumalizie kidogo.
Bacho, achana nayo mambo. Sisi tuko hapa tunazungumza football.
Tumalizie kidogo.
Achana nayo mambo, utaifungaje, utaifungaje, achana nayo. Hakuna timu duniani isiyofungwa. Sisi tukubali jana tumefungwa.
Ndio pale nazungumzia kwamba
Ngoja. Sisi tumekubali jana tumefungwa.
football.
Sisi tunatakiwa tukae kwenye vyumba vyetu vya kubadilisha nguo, tukae kwenye viwanja vyetu vya mazoezi, tuone namna gani tutarudisha hali yetu ya kujiamini kuendelea michezo ijayo.
This is football.
Unanielewa?
This is football.
Bato, unanielewa? Mimi natakiwa nitumie kipaza chako hiki cha sauti, nimuombe nani mwenyekiti wetu, nimuombe rais wetu, tuangalie eneo la namba 2.
Shida ipo ya ukwasi bado.
Sio bado. Bato, uwezo ukawa na mtoto mmoja kama roho. Mtoto huyo mmoja wachawi anamhitaji, Mungu mwenyewe anamhitaji, ajali barabarani zinafanyaje? Zinamhitaji. Hiki ndio kitu kinachotuumiza sisi, nafasi ya nani, eneo la namba 2. Eneo la namba 2 upande wetu sisi tunamtegemea Yao Kouassi. Akikosekana yeye, mwalimu anafanya jitihada kumhakikisha Dickson Job anafanyaje? Anacheza upande wa namba 2. Lakini ukienda ukiangalia historia ya Dickson Job, Dickson Job hataki kucheza namba 2. Na namna anavyocheza Dickson Job namba 2, nisikilize.
Kumbe hataki.
Dickson Job kagombana na mwalimu wa national team kwa sababu alilazimishwa kucheza namba 2.
Kumbe hataki Dickson. Kumbe wachezaji wanaweza wa Yanga wanakataga kucheza karibu nako.
Sio wachezaji wa Yanga, nimekuambia Dickson Job. Dickson Job kulumbana na mwalimu wa national team Hemedi Morocco ni kwa sababu alikuwa anafanyaje? Anampeleka namba 2 akacheze. Sio, unaelewa? Na namba 2 sasa hivi unahitajika mchezaji mwenye kuoverlap, atoke nyuma, afike mpaka wapi? Na huu ndio uwezo wa beki pekee kwenye nchi yetu Tanzania Yao Kouassi. Haya mambo alikuwa anacheza Shomari Kapombe, lakini sasa hivi Shomari Kapombe umri unafanyaje? Unamsuta. Hawezi tena kupanda kushuka, kupanda kushuka. Na ndio maana unamwona Mwalimu Gamondi kuna nyakati anamwambia Dennis Nkane nenda kacheza namba ngapi? Namba 2, kwa sababu wewe ulikuwa unacheza winga. Wewe kuna kipindi Mwalimu Nabi alikuwa anatumia kama namba ngapi? Namba 2, unaweza ukatusaidia. Kwa nini Dennis Nkane? Kwa sababu uwezo wa Dennis Nkane ana uwezo akadribble mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu, sijui unanielewa?
Nyingine. Nakusikia mwananchi.
Lakini Dickson Job akicheza fullback namba 2, uwezo wake mkubwa ni kukaba, ni kuhakikisha adui afanyaje hapiti. Lakini vipi kuhusu overlap? Ana uwezo wa kukimbia kule kwenda kupiga cross, unanielewa?
Nakusikia.
Na ndio maana mwalimu baada ya Ibrahim Bacca kupewa red card akamwambia Max Nzengeli nenda kacheza namba ngapi? Namba 2.
Bwana
Sikiliza, we mpira hujui.
mimi mpira naujua, na ndio maana nimekuja kukuuliza kwa sababu mwananchi, mimi naongea na wewe, mimi naongea mara nyingi na wewe ndugu yangu kuliko shabiki mwingine yoyote wa Yanga.
Ngoja basi, ngoja basi, si unataka nikupe faida?
Hii faida inawasaidia wengi. Amekuja second half akafanya substitution, akamtoa Clatous Chota Chama, akamuingiza nani? Duke Abuya. Unanielewa? Duke Abuya akaenda kucheza kama namba ngapi? Namba 2. Lakini bado alikuwa na changamoto ya kutoka na mpira nyuma kwenda, unanielewa? Na kwa kuna nyakati akisubutu kwenda mbele, huku nyuma pa kufanyaje? Pako wazi. Na ndio maana Azam kuna kipindi alikuwa anapiga counter attack na walikuwa na win. Bahati mbaya wachezaji wengi wa Azam hawana ubora wa hali ya juu. Unamwona mchezaji kama Saduni, kama angelikuwa ni mchezaji mwenye karba kama kina Stephane Aziz Ki, jana angewafunga Yanga. Unamwona nani huyu nani Nado, kama angelikuwa ana kariba kama kina Mzize, kama angekuwa na kariba kama kina Pacome Zouzoua, pia jana angepata nafasi ya kufunga goli.
Bwana mwananchi Dossa, mimi nasema kwamba tutakutana kesho kijiweni.
Twende ya nini tusubiri kesho mkifa?
Kijiweni tutakutana. Hauwezi kufa bwana.
Sasa tunamaliza leo
Ndugu yangu, unaona leo unazungumza kifootball. Mara nyingi watu wa Yanga mnajitoaga akili. Hamzungumzaji football. Mnaamini kwa sababu hamwezi kufungwa.
Bato, sisi tumefungwa kutokana na Azam wametumia nafasi. Sisi tumefunga kutokana tulifanya makosa tukadhibiwa. Unanielewa? Lakini lazima tukubali kwamba kuna na nyakati zinatuonyesha dhahiri kuna kitu, kuna sehemu inafanyaje kinahitajika. Moja, eneo la namba 2. Namwomba Mungu ampe nafuu mapema ya Ukwasi. Lakini kama tukiendelea hivi bado tutakuwa na shida kwenye eneo la namba 2. Lakini naamini Mwalimu Gamondi ni mtu mwenye maarifa makubwa. Hili jambo inshallah kwa uwezo wa Mungu, kama sio dirisha dogo, dirisha kubwa atakwenda kusajili fullback namba 2. Tena mwenye kariba kama ya nani? Ya Ukwasi. Sio, unanielewa? Kuna wachezaji mfano kule upande wa pili kuna mchezaji kama Kevin Kijiri. Ni mchezaji ambaye anacheza modern football ya sasa. Shida yake kubwa ana mawengi, ana papara. Kevin nani huyo?
Kiji.
Lakini kama akitulia, akikaa darasani akimsoma Yao Kouassi namna anavyocheza, yeye pia Kevin Kijiri miongoni mwa beki bora atakayekuja kipindi kijacho. Unanielewa?
Nakusikia.
Unanielewa?
Nakusikia.
Sikupi unazi na kuelewesha maana football. Jana ukiangalia kwenye eneo letu fullback namba 3 jana inawezekana mwalimu alimlazimisha, inawezekana kuna watu walimlazimisha Shadrack Kiboka kwenda kucheza kule. Lakini naamini Shadrack Kiboka bado hakuwa na fitness ya kucheza mchezo wa jana. Na ndio maana licha ya kuwa sisi huku upande huku tuko pungufu, licha ya kuwa kwamba Max Nzengeli amekuja kucheza namba 2, lakini Azam walikuwa wapiti kule kwa Max Nzengeli.
Yeah.
Unamwona Jibril Sila anakwenda kule upande wa nani? Wa Shadrack.
Boka.
Wewe unanielewa?
Nakusikia.
Lakini walikuwa wanafanikiwa kupita kule. Na ndio maana Miguel Gamondi second half akamwambiaje Shadrack Boka, naomba nikupumzishe, aingie nani?
Kumbe alikuwa kumuomba.
Yes, ndio mwenye mamlaka. Neno kuomba ni neno unatumia uungwana. Si unanielewa? Ndio maana kipindi cha pili mwalimu akamtoa Shadrack Boka, akamwambia Nickson Kibabage nenda kacheze. Na mchezaji ambaye alicheza vizuri zaidi jana Nickson Kibabage. Bahati mbaya jana hakuamka vizuri. Na ndio maana kuna nafasi moja yeye na goli akafanyaje?
Anakosa.
Na ndio nafasi ambayo kipekee tuliamini hii tutafanya, tutakwenda kupata angalau sare mchezo wa jana.
Bwana mwananchi Dossa, mimi nasema tuishie hapa. Kesho tutakutana, tutazungumza mengi. Leo umezungumza kwa jazba na hasira kubwa kwelikweli. Yale maneno ya Yanga inafungwaje yameisha. This is football. Wananchi, kesho tutakutana station, tutazungumza mengi zaidi.
Kila timu duniani lazima ifungwe.
Si football hiyo.
Kila timu ina nafasi ya kufungwa na nafasi ya kufunga.
This is football.
Kila timu duniani ina nafasi ya kupata sare.
Ndio mchezo wa mpira wa miguu.
Na mchezo wa mpira ni mchezo wa maoni, ni mchezo wa mawazo. Kuna mtu anaamini timu yake haitofungwa milele. Lakini mimi nakwambia tena, hakuna timu inayotupa changamoto tukicheza nao kama Azam FC.
Simba.
Sijui unanielewa? Angalia msimu uliopita, tulianza ligi vizuri.
Simba vipi?
Mwisho raundi ya pili, mechi ya mwisho tunakuja kucheza na Azam, Azam akatufunga.
Simba ikupe changamoto. Kwani Simba ikupe changamoto?
Sikiliza, achana na mambo ya Simba. Achana na mambo ya nani? Ya Simba. Sisi tunamzungumzia Azam. Shida yenu nyinyi hamtaki kuipa heshima Azam. Shida yenu nyinyi Yanga akifungwa na Simba ndio mnafurahi zaidi. Lakini mimi nawapongeza sana Azam kwa mechi nzuri jana waliotupa.
Akwambia Azam kwa mashehe pale palogeki ovyo ovyo pale. Huwezi kuloga hivyo. Watu kwa Waarabu pale.
Wewe mawazo yako, wewe ni mawazo yako. Unaokaa kwenye imani za kishirikina wewe.
Kumbe sio Yanga. Sasa zile faini zile za nini zile faini ambazo mnapigwa zile.
Wewe. Wewe. Wewe mbona unataka kuniuliza kwamba Omari Mdoe juzi alimkaba mchezaji wa Mashujaa Roba?
Ule sio ushirikina, mimi nazungumzia ushirikina ambao Yanga mnakabwa nao.
Hilo unataka kuniuliza?
Mimi nazungumzia ushirikina ambao Yanga mnakamatwa nao.
Mbona hutaki kuniuliza kwamba Simba, kwamba watani wamemsafirisha Omari Mdoe kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam? Mbona hutaki kuniuliza kwamba watani wamemlaza Omari Mdoe kwenye Golden Tulip? Mbona hutaki kuniuliza kwamba Omari Mdoe kapanda ndege moja na Simba mpaka Kigoma?
Sasa hiyo inabidi tuizungumzie kesho. Tuweke session ya kuzungumzia watani zako jinsi ambavyo waliwafanya kwa hiyo Omari Mdoe. Kesho tutakutana tutazungumzia hiyo. Lakini leo ni Yanga kupokea kichapo.
Kwa nini kesho si ukate hapo tuanze moja ya Omari Mdoe?
Leo tuishie hapa, kesho tutakutana.
Una chaji au?
Tuambie watu bwana, kaeni tayari kwa ajili ya kesho station pale. Omari Mdoe tunamchambua na Dossa. Au sio?
Asante sana.
Shukrani.